Dini sana hapa katika kaunti yetu, lakini sisi ndo namba. Hii si urongo, uliza yoyote ripoti, hata kwenye mtandao ziko. Watu wakienda sahii kwenye simu yao wenye mtandao wataona ripoti kuwa Kwale County sisi ndo one, number one, si kwa jambo lengine isipokuwa mimba za mapema, sisi kwa early marriages. Kwa hivyo ni aibu, na si aibu tu, lakini twadhulumu wasichana wetu. Mwanzo msichana ndo anadhulumika, maanake yeye ndo anabaki anabeba mimba na ndo yabaki na mtoto mara nyingi. Na msichana akizaa nje ya ndoa hana haki, yeye hawezi kurithi kwa yule mwanamume na watoto wake pia hawataweza rithi. Na yule mume akishamtia mimba anaweza akaenda akaoa mwingine, sivyo? Huyo mama mwingine akarithi na watoto wake wakarithi, na huwezi kumpeleka huyo kijana au huyo mwanamume popote kusema ati halei watoto, huwezi enda kotini. Si koti hizi za kiserikali, si koti ya kadhi. Huwezi kusema huyu amezaa huyu mtoto, na waweza kuwa uko miaka 18, si under 18, maanake under 18 ni rape, sasa zaenda jela. Lakini kama wewe ni miaka 18, 19 kwenda juu, hiyo pengine kama si kubakwa ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo huwezi saidika pale popote. Kwa hivyo kwa yule msichana na mtoto wake peke yake. Kwa hivyo nahimiza wasichana, kama mtu ya kupenda kweli, asema anakupenda kweli kweli, vile anavyosema, aende kwa wazazi wako aombe kukuoa, sawa eh? Ukipata ile cheti ndio uko na haki wewe na watoto wako. Alafu pia kwa wazazi, si nishaambia waende waombe kuoa wasichana. Wazazi pia tupunguzeni mahari, naomba tupunguzeni mahari. Hatuuzi yale mahari, haiko pale kuuza mtoto wako wa kisichana. Mtoto wako wa kisichana si mfugo, si ng'ombe, si mbuzi. Ona vijana wanasema waambie wazazi, inaonekana wanapata tabu kweli eh? Msichana wako huwezi kumweka thamani, huwezi kulipwa, hiyo utalipwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kulipwa ile pesa ambayo umemlelea yule msichana wako, hata kama umemsomesha university, sawa eh? Mimi nimesoma university na mimi mahari yangu niliomba 40,000. 40,000 peke yake. Kwa Kiislamu mahari huwa ni ya msichana, sawa eh? Kwa hivyo lakini unaangalia yule anayetaka kuoa mtoto wako, unamwangalia size, anaweza 40,000 au zaidi, omba, hakuna shida, si anaweza. Lakini kama hawezi, pia mwambie mpunguzie ili aweze. Na saa ingine waweza kataa, ah, huyu maskini sana asimuoe mtoto wangu. Yule msichana kumbe yampenda akakimbia naye. Kwani ukihalwa huwa wabebwa kwenye boksi? Sio waenda na miguu yako huko, shaenda fichwa pengine mwezi, watu hawajui uko wapi. Sasa wewe umezuia msichana wako anapenda huyo kijana ambao hivyo hivyo maskini, umezuia sasa, umefanya mtoto wako amedhulumika, hana haki katika serikali wala kwa kadhi. Kwa hivyo tupunguze ile mahari, huwa ni shukran tu ya yule mume kupeana, kusema nashukuru kuwa msichana ametoka kwao amekuja wapi? Kwetu. Eh, huwa ni shukran tu ile ya kusema vile umekubali kutoka kwenu.